Hata kidogo tumekuja kupata juice, maana sio kwa joto la Dar es Salaam.
Sasa mbona joto la kawaida tu? Sema wewe umezoea hali ya hewa ya Arusha, ndio maana nakutesa.
Ya, ni kweli inanitesa, maana kule kidogo baridi, huku joto limezidi sana. Alafu ulisema kuna mtu yuko hatarini, unataka kwenda kumsaidia. Sasa mbona tumekuja hapa?
Ah, hapa kuna mtu inatakiwa tumiti naye kabla hatujaenda kwenye eneo la tukio.
Okay, sawa, hamna shida.
Dakika moja. Ngoja niingie washroom.
Amini ninachosema Kidawa, wewe ni mrembo mno, yaani una vijicho fulani hivi vya Kichina, vijicho vimelegea kama mlevi wa Wanzuki. Yaani mtoto, vijicho vyako vina uchawi fulani hivi, ukinitazama yaani hisia zinahama, najikuta niko peponi paradise mtoto. Jamani Kidawa wewe.
Toka hapo. Muongo tu unanidanganya danganya tu hapo, shida yako ni kukubalia alafu unichezee uniache.
Yaani mimi sio kwamba nikuchezee, tuchezeane.
He, kwa hiyo una nia ya kunioa?
Yaani nisikilize mrembo, sawa cheupe wangu. Yaani kila kitu kinaenda kwa hatua, sawa. Yaani mimi kinyonde kwanza nianze kukuchezea na wewe unichezee kwanza, sawa. Halafu michezo yako kama itakuwa konki, watoto wa mjini wanasema shepele shepele, sawa. Mimi ndo nafanya mpango wa kukuoa sasa.
Eh, kama mchezo wangu sio kwa nkijiji.
Yaani Kidawa unanichanganya. Alafu wewe Kidawa, mtoto kama wewe, michezo yako kwa nini isiwe konki? Kidawa juzi umempika samaki kaiva kichwa nkioko hivi. Sasa kwenye michezo Kidawa si ndo mwenyewe hapo? Hmm? Mimi nataka nikufanye Delila. Sema mimi nywele sina ukate ndevu hizi, sawa? Hebu gusa uchebe kwanza kidogo. Natekenya huko. Lakini Kidawa, kama michezo yako sio kama konki, hapo jibu unalo hapo. Kwa sababu ukweli Kidawa na wewe, yaani hakuna mwanaume ambaye anaweza kumiliki gogo kitandani.
Aku kama hivyo basi mimi sitaki tena.
Basi nakutania cheupe na wewe utaniwi, eh? Mimi nakutania kidogo tu, mimi nakuoa sawa. Yaani swala la kukuoa liko pale pale, sawa. Mimi wewe nakuchukua na nakuoa kabisa, nakupeleka kwetu Mtwara, maana mimi Mtwara kule ndio sherikani wao, eh? Nyare nyare chai.
Kamila. Kamila.
Vipi More?
Yaani katika kitu ambacho sitakuja kusahau kwenye maisha yangu ni hiki alichonifanyia Ramio safari hii.
Amefanya nini?
Ramio kunitelekeza mimi grocery.
Kutelekeza kivipi yani?
Unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma sana.
Sawa. Acha nikachukua usafiri nije nikuwaishe hospitali.
Hapana. Mimi niko sawa. Ila naomba umsaidie dadangu kumtoa kituo cha polisi.
Sawa. Dada yako nitamtoa. Lakini acha nikuwaishe hospitali kwa ajili ya matibabu.
Ni maumivu tu ya kawaida Lamio. Nitakuwa sawa, naomba umsaidie dadangu kwanza.
Uko sawa kweli?
Niko sawa, ni maumivu tu.
Sawa. Acha niende polisi. Wewe baki hapa. Nitarudi. Nakupenda. Kamila. Nini?
Unanidekeza sana Lamio. Nawaza siku ukiondoka mbali nami, hizi kumbukumbu zitanitesa sana.
Sasa nisipokudekeza wewe, nimdekeze nani mwingine? Halafu niende mbali wapi? Na nitakuwa naenda kufanya nini huko?
Kokote tu, labda umesafiri kikazi au labda umeoa ukalazimika kwenda kuishi mbali na mimi.
Kuoa?
Mbona unanicheka?
Nimuoe nani?
Si mwanamke unayempenda, yaani namaanisha wifi yangu.
Mwanamke ninayempenda hawezi kuwa wifi yako,
Hawezi kuwa wifi yangu? Kwa nini?
kwa sababu wewe ndo mwanamke ninayempenda. Nakupenda Kamila. Najua siku zote ulikuwa ukinichukulia kama rafiki yako wa kawaida, lakini kiukweli mimi nahitaji uwe mpenzi wangu. Nahitaji unipe nafasi kwenye vyumba vya moyo wako.
Hapana.
Why?
Tafuta mwanamke aliyokamilika Lamio. Mimi nitakuwa mzigo kwako. Sihitaji utaabike kwa ajili yangu.
Unanipenda? Nakuuliza Kamila, unanipenda?
Ndio, nakupenda Lamio.
Hakuna cha lakini Kamila.
Lakini
Kama unanipenda inatosha. Wewe huwezi kuwa mzigo kwangu.
Nafanya haya yote kwa sababu ya upendo wangu kwako. Daima nitafanya kila ninaloliweza kuhakikisha unakuwa salama, unakuwa na amani ya moyo, lakini pia nitaitunza thamani yako.
Natamani nikusaidie, lakini mamako amesambaza bahasha za kutosha mpaka kwa wakuu wangu wa kazi, ili mradi tu Zia asipate dhamana.
Lakini hilo ni kinyume cha sheria na maadili ya kazi yenu.
Ramio, ni nani kakwambia nchi ya giza inaendeshwa kwa sheria na maadili? Nchi ya giza inaendeshwa kwa nguvu ya sarafu.
So, what can I do?
Mwenye kisu kikali ndio anayekula nyama.
Hiyo ndo sababu ya mimi kufanya uje Dar. Najua kama wewe na kakaangu mnapendana sana, ila kilichokuwa kinawafilisha huo ulikuwa mbali na kakaangu. Kwa sababu umeshafika, bado hatujachelewa. So unanishauri nifanyaje? Sasa ni swali gani? Tumia mwanamke wako kumshawishi kakaangu awe na wewe. Cheza na hisia zake. I know you know what I mean. Right? Right.
Ramio, huyo kiwete wako ndiye aliyekufundisha kutokusalimia wakubwa? Hivi mbona umebadilika sana wewe? Huyo mwanamke amekujaza ushetani mwanangu. Wewe sio Ramio wangu ninayekujua.
Kati yangu mimi na wewe, ni nani mwenye ushetani? Sikuwahi kuwaza kuwa nimezaliwa na mwanamke shetani kama wewe.
You call me what?
Shetani. Wewe ni shetani mama. Hivi wale watoto wa watu wamekukosea nini hasa mpaka ukafanyia unyama unaofanya? Wewe ni shetani. Tena zaidi ya shetani. Usisubutu tena kunyanyua huu mkono wako uliojaa maovu na kuugusa mwili wangu. Na kuchukia kwa matendo yako ya kishetani.
Haikupangwa uwe nami, acha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.